Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu, wale ambao wanapitia changamoto ambao wameachwa na wachumba zao waume ama wake, usaliti umekuwa mwingi, lakini kuna makosa mengine duniani tunayafanya sisi wenyewe. Mimi wewe unanipenda ama wewe mimi nakupenda, basi fanya dua kumwomba Mwenyezi Mungu. Yaani mtu anajua, yani wewe ukimfanyia dua mke wako mupendane, mulindane, muishi milele, unamloga. Aya, kesho na kesho kutwa amechukuliwa na mtu, unaanza kulalamika. Wenzetu zamani walikuwa wanapeana dawa. Mtu unapoana tu anaenda kwa shehe, wanaandikiwa makombo, wanapewa, wanaishi milele. Sisi tunajua sisi ni globalization, sijui nini, ndio mnajiita utandawazi. Mwanamke mnapendana, mnapia na mapicha, masimu, ndio maisha. Hapana. Soma dua, muombe Mwenyezi Mungu akulindie mpenzi wako. Sasa leo ameondoka, unaanza kulia. Mwisho wa siku unashindwa kufanikiwa kwa sababu ya imani ama kukata tamaa tu mapema, umeenda kwa mtaalamu mmoja, wawili, watatu, umemaliza. Hapana. Mke wako amekukimbia, mume wako amekukimbia. Jambo la kwanza, kama unataka kumrudisha haraka, piga hata swaumu. Alafu soma bismillah 100, bismillah 786 kwa muda wa siku 7, kila siku usiku. Muombe Mwenyezi Mungu uone ajabu ataporudi. Atarudi kama kichaa. Hatarudi. Lakini kwa njia nyingine ambayo ni nyepesi sana, kuisoma Yasini 18. Lakini usomaji wake utafuta ubani maka, utafuta ubani mashtaka, unafuta jawi. Unasoma surati Yasini mara 18, ila usimalize aya ya mwisho. Soma mpaka ina maamuri dharsha, rudi nyuma. Soma mpaka ina maamuri mara moja tu, mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, utamwona anaporudi. Yaani hatake asitake atarudi. Lakini utasoma hiyo Yasini 18, ila mara ya kwanza mpaka 17 ishia hiyo aya ambayo inasema ina maamuri dharsha. Ila aya ya mwisho ndio utamalizia, lakini utakuwa unaweka nia yako pale uvyo umwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamrudishe. Na njia nyingine ambayo unaweza ukatafuta chumvi ya mawe, ukatafuta bane mashtaka, ukatafuta ufuta, ukatafuta mshumaa mweupe, yote vikatekate viweke kwa pamoja, tafuta ubani aina 4. Utakuwa unachoma kila wakati wa adhana kwa nia ya kumuita, na yao haitapita siku 7, lazima atakutafuta. Hizi ni miongoni mwa njia za ajabu sana. Ni uchawi ambao unaweza ukaufikiria ajabu. Sawa sawa, ama ni dua ambazo ni hatari mno, na unaweza ukavifanya popote wakati wowote. Hata kama unaona si umemchukua mtoto wa mtu umempeleka mpaka wapi, si Uingereza, si sehemu gani, umefika huko mmeanza kuzinguana nini na nini, mlilie Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya yote, ndugu zangu, tulinde ndoa zetu, tulinde uchumba wetu. Ndio maana hata Mtume alitoa maneno ya kihekima sana, akasema ulindeni ama ficheni uchumba wenu. Sio sawa? Kuna maana mule ndani ukisoma, siache ache tu. Miongoni mwa njia rahisi sana, tafuta sukari ama chukua tende ama chukua asali au chukua kitu chochote kitamu. Kisome bismillah 786. Weka nia yako unayotaka, mpe, hatakupenda, atakushika na atakuwaza muda wote. Ama la, unaweza ukaenda ukatafuta sukari mawe, katia kidogo, kama hujui kusoma Qur'ani, chukua sukari mawe ya Yusha, sukari mawe ya Yusha, chukua majani ya mti unaitwa rufyambo ya nani usaga hivi, chukua asali, chukua marashirozi, changanya, fanya hivi, weka nia yako mpaka sehemu zako za siri, kutana naye kwa nia. Wallahi suma wallahi, hatakupenda, atakushika na mtaishi wote mpaka ambapo mwenyewe utapoamua. Na tusiwafanyie hivi vitu ambavyo mtu usiyemtaka. Sio sawa, wala mke wa mtu wala mume wa mtu. Amini usiamini, utaharibu na madhambi, makosa kwa Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuyaona wewe mwenyewe. Kwa hiyo wenye maradhi, matatizo ya moyo, wana matatizo ya figo, wenye matatizo ya sukari, vidonda vya tumbo na mambo mengine yafananayo, basi unaweza kumtafuta Bi Zainab kwa 07 13 81 86 81 85 86 mwisho. Sawa sawa, au 07 13 81 85 86. Huyu mtafuta, ataenda kukuelekeza. Una matatizo dume, una sukari, una vidonda vya tumbo, una mambo mengine, mwili wako umepasuka pasuka, vipodozi vimekuharibu, rangi ya mwili inafanana na rangi ya miguu, basi hivyo yote unaweza kwenda kumwelekeza, atakwenda kukusaidia. Manywele yananyonyoka na mambo mengine, hayo yote yanaweza kukusaidia. Lakini unahitaji kulinda ndoa yako, hivi vitu nilivyokuelekeza ni muhimu. Unahitaji kumrudisha mpenzi wako ameondokana, basi hivi vitu nilivyokuelekeza ni muhimu sana. Faida. So sawa, faida. Wenye matatizo ya Uchawi mwilini kwake, basi watafute kifumbasi hiki hapa hiki. Huu mti ni tiba kubwa sana. Tafuta vingi vitwange twange, kamua maji yake. Sawa sawa. Kamua maji yake vizuri, chuja kama juisi, jaza kwenye chupa moja lita moja tu, lita na nusu. Au ile nani lita moja na nusu. Kamua maji, jaza mule. Kisha kama unaweza katia chumvi ya mawe kidogo, punje 7 na alizeti kidogo tu. Tumia kunywa. Unaweza ukawa unatapika tapika, ukawa unakujua kujua sana na mambo mengine kama hivyo, lakini inaondosha, inaua aina mbalimbali ya uchawi. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 kuweza kukipata hichi kifumbasi kiweze kukusaidia katika masuala yako, kwa sababu watu wengi tunaota madoto mabaya, tunalishwa vitu na waume zenu, sijui na wake zenu na mauchawi mengine. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, mambo yako yakaenda vizuri. Mimi ni Mwalimu Libuka. Usikose vitabu kwa 150,000, ofa maalum. Pale vitabu 8 tena mujarabu, vyenye mambo makubwa, vyenye siri kubwa, vyenye mambo marefu. Sawa, au vitabu 11 kwa 100,000, kwa 210,000 tu. Hivi vitabu unaweza kuvipata kwa njia soft copy hadi copy. Tanzania na Kenya vinapatikana, lakini inshallah kwa watu wa Kongo hivi karibuni vitabu vyenu vitafika pale na mtakuwa mnanunulia pale pale Kifumbasi mjini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.